Ya, kuna moja ya story ambayo imemfanya leo Mwijaku azungumzike sana mitandaoni. So ni moja ya story ambayo Mwijaku ameweza kufanya interview na baadhi ya media ya hapa Tanzania akidai kuwa kwa sasa Zuchu ndo msanii ambaye anaibeba WCB. So nafikiri mziki wa Zuchu huko kitani tunausikiliza, pia baadhi ya miziki ya wasanii wa kutokea WCB tunasikiliza. Wanasema kumoja hata chizi anakuaga na akili. So sijui utakuwa na mtazamo gani kwa hiki alichoweza kukiongea Mwijaku kuhusiana na Zuchu. Mwijaku tunamjua kama ni mmoja ya watu ambao wanaishi au wanakula kwa kutumia mdomo wake kupepeta pepeta, lakini sometime huwa anakuwa anaongea vile vitu ambavyo vinamata. So kwa hiki alichokuwa ameweza kukiongea Mwijaku, kana kwamba Zuchu ndo msanii pekee ambaye anaibeba WCB. Tunafahamu kuwa WCB kuna wasanii kama Mbosso, Lavalava, D-Voice. Pia kuna story ambazo zilikuwa before pamoja na Diamond Platnumz kuweza kumsajili D-Voice, lakini D-Voice hafanyi vizuri kama ilivyokuwa before kwa wasanii aliokuwa amewasajili WCB wakati huo Diamond. Kwa WCB kuna baadhi ya watu wanasema kama nyota imekataa. Ndo hivyo tena, Mwijaku amekuja na hii yeye binafsi akisema kuwa Zuchu ndo msanii pekee kwa sasa ambaye anaibeba WCB. So hiyo interview ya Mwijaku nimekuwekea hapa, unaweza kusikiliza, ila utashusha komenti yako kwa hiki alichokuwa amekiongea Mwijaku, kama je, is very true or hivyo yani. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share. Isikilize hii hapa interview ya Mwijaku alivyokuwa akiongea.
Zuchu ndo anaibeba WCB, ukubali ukatae.
Zipi labda?
Kwa kuimba, yeye ndo ana hit song nyingi sana sasa hivi. Sasa hivi tupe tu kidole, tunatupa mikono, tunafanya mazoezi. Kidole kia antena. Yule mimi Zuchu nakushauri toka WCB. Kama hataki kukuoa, mpe mpaka mwezi mwakani Januari. Hajakuoa toka. Anzisha lebo yako, tupo nyuma yako. Mimi nitaweka ta rehani nyumba yangu ile iwe Zuchu Empire. Ile nyumba naitoa. Zuchu Empire tunaweka studio, mnataka kila kitu. Inakuwa ofisi ya Zuchu Empire. Toka kwa Mwambino, uone utakavyokuwa. Niko tayari kutoa gorofa langu kwa sababu Zuchu akitoka WCB ile ndio inakuwa ofisi ya Zuchu Empire, Zuchu Gang. Unasajili wasanii wanne tu. Tunawasajili pale. Alafu tunaanzisha mawe juu ya mawe. Sasa watataka wapige, hawataki wapige. Maana Zuchu ndo anaibeba sasa hivi. Toka Zuchu, niko tayari kukupa gorofa langu lile. Tufanye Zuchu, achana kwa najua atakusema ofisi tuone atapata wapi. Mimi nakupa gorofa la bilioni 1.3. Tunaweka studio, tunaweka sehemu za photoshoot za nini.